Na mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1, na kama ilivyo kawaida ni wakati wa mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha. Kama ndio umefungulia runinga yako sasa, unatazama Kudzacha, kipindi ambacho kujia kila Ijumaa, mahali ambapo tunachanganua masuala tofauti yanayohusu ama yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Lakini kabla hatujaelekea kwenye mduara wa Maliwaza, tuangalie tu yaliyomo magazetini, nikiwa na mwenzangu Rashid. Rashid.
Naam, bila shaka mtazamaji, kumekucha kuchele, aghalabu sio mchele. Leo ni siku ya Ijumaa. Yule Kamche mimi ndo ameniambia nimnunulie biriani, alafu amegeuza kwenye TV ati mimi nimnunulie biriani. Hata wewe mtazamaji, na urefu wangu mimi naweza nunuliwa biriani na Kamche. Karibu kwenye magazeti. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, kuna kwenye gazeti la Star, unajua Wakenya hivi sasa wanazungumzia bajeti ambayo iliweza kusomwa hiyo jana, na kwenye ukurasa wa pili wanasema many Kenyans not so optimistic with the budget. Tunasema kuwa Wakenya wengi ambao walihojiwa walisema kuwa hawakuwa na matumaini ya labda maisha yao kubadilika ama maisha yao kuwa bora baada ya bajeti hiyo iliyosomwa jana. Rashid.
Na mtazamaji, kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa pili, policeman killed after shooting a magistrate in Makadara Court. Kuna afisa mmoja wa polisi hapo jana ambapo aliuawa baada ya kumpiga risasi hakimu katika mahakama moja eneo la Makadara. Mtazamaji, ni taarifa ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti la Daily Nation, na ajabu ni kwamba afisa wa polisi aliyepigwa risasi baada ya kumpiga risasi hakimu alikuwa na umri wa miaka 55. Jamani, askari wa miaka 55, si hawa anafaa tu yuko ofisini jamani. Anyway, ni kisa cha kusikitisha sana. Na jina lake alikuwa anajulikana kama Samson Kipchirchir Kipruto, ambapo alikuwa yeye ni afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Londiani. Hapa picha inaonyeshwa akibebwa na maafisa wa polisi kuingizwa kwenye gari la polisi. Ni tukio ambalo lilitokea jana saa 8 kasorobo.
Na mtazamaji, kwenye gazeti la Star ukurasa wa 11 wanasema kuwa watu wanaoshughulikia masuala ya hali ya hewa wanasema kuwa kipindi kutakuwa na ukosefu wa chakula ama upungufu wa chakula, kwani baada ya msimu huu wa mvua kutakuwa na kiangazi, na inasemekana kuwa hii itapelekea Wakenya kuweza kukuwa na ukosefu wa chakula kwa muda, ingawaje kulikuwa na mvua, lakini wanasema iliathiri mimea kadhaa katika sehemu mbalimbali humu nchini na huenda ikapelekea ukosefu wa chakula.
Mtazamaji, FBI sasa inataka kusaidia taasisi za ujasusi humu nchini katika vita dhidi ya ufisadi na vile vile pia pesa chafu. Nasi wanaitwa nini ile biashara pesa chafu hapa Nairobi? Wash wash.
Wash.
Sasa kuna yule mkubwa wa FBI ambaye anajulikana kama anaitwa nani hapa jina lake? Christopher Wray, yuko hapa nchini na amekutana na Noordin Haji, amekutana na Twalib Mbarak katika ile tu kusaidia kuona ni jinsi gani watakabiliana na watu wa wash wash na vile vile pia maswala ya ufisadi. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa huku wa mwisho.
Na tukisonga mbele katika gazeti hili hili la Star kwenye ukurasa wa 17 kuna taarifa ambayo ilifanywa kuhusiana na visa vya kuongezeka vya mimba za mapema katika eneo la Murang'a, na taarifa hii inasema kuwa watoto ama wasichana katika eneo hilo wanaathirika sana haswa kimasomo, kwani wengi wao wanapojifungua basi wanasitisha kwenda shuleni, na wanasema kuwa ni jambo ambalo linapaswa kushughulikiwa sio na mataifa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na pia serikali inapaswa kuingilia kati kuhakikisha kuwa watoto hawa hata baada ya kujifungua wameweza kurejea shuleni.
Na mtazamaji, kuna taarifa ambayo imeangaziwa gazeti la Daily Nation ukurasa wa 10 ambapo Rais William Ruto alikuwa kule Mount Kenya na aliweza kujiweka kando na swala la siasa na badala yake akapigia pondo kuimarisha kilimo katika eneo lile. Kumbuka mtazamaji, kwa sasa Mlima Kenya, Mount Kenya, inasemekana kwamba kuna moto kule wa kisiasa kati ya wa viongozi ambao wanafungana na mrengo wa one man one bag one flight commercial flight, yani Mheshimiwa Naibu Rigathi Gachagua na vile vile pia wendani wa Rais Daktari William Ruto. Nadhani hivi majuzi ulikuwa unaona siasa kule ambapo kulikuwa ngumi, watu walipigana mpaka kuna MCA mmoja alipigwa akapelekwa hospitali. Kisa ni nini? Ni siasa za Mlima Kenya. Je, Kutaendaje? Na wameanza mapema miaka 2. Kwako Nyancha.
Wanasema mapema ndio best.
Basi kutia na mangumi mapema.
Afisa wa polisi katika eneo la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu pale Eldoret, ambaye ameweza kusema kuwa watoto, kumekuwa na visa vingi vya watoto kupotea haswa katika kaunti ya Uasin Gishu, na amesema kuwa kati ya watoto 22 ambao wameripotiwa kupotea miezi kadhaa iliyopita, sema kuwa 12 wao tayari walishapatikana na wameweza kurejeshwa katika familia zao. Nasema kuwa wazazi wanapaswa kuwa waangalifu, kwani kumekuwa na visa kadhaa vya watoto kuweza kutoweka katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu, na ikasemekana kuwa pia kumekuwa na wizi wa watoto.
Na mtazamaji, vile vile pia kumbuka jana taifa la Kenya miongoni tu mwa mataifa mengine Afrika Mashariki, Tanzania, Burundi, Uganda walisoma bajeti zao, makadirio ya bajeti ya matumizi ya serikali mwaka 2024 2025, na ni kwamba kulingana na bajeti ama makadirio ya bajeti yaliyosomwa jana na Waziri Profesa Njuguna Ndung'u, ni kwamba wale watu wa kula mkate sasa mjipange, kwa sababu mkate ama bei ya mkate inatarajiwa kwenda juu mtazamaji, baada ya kuongezwa ushuru wa VAT wa asilimia 16. Vile vile pia mtazamaji, ule ushuru wa magari wa mwaka mmoja pia uko pale pale. Kwa hiyo mtazamaji, ukinunua gari labda kama ni shilingi milioni 4 na anayenunua gari ambalo ni shilingi milioni 10, nyote mtakuwa kwa mwaka mnalipa shilingi 100,000. Sasa afadhali uache kununua gari la milioni 4, nunua tu gari la milioni 20 ama vipi? Vile vile pia mtazamaji, vile vile pia kuna taarifa nyingine hapa. Wale ambao hizi bodaboda hizi, nakumbuka kitu kwa unaambua simama mboga na bodaboda. Sasa yoyote ambaye atanunua bodaboda ambaye itakuwa imezidi shilingi 130,000, my friend, unacho utalipa taksi juu. Alafu vile vile pia taarifa nyingine hapa ni kuhusiana na shilingi bilioni 13.4 ambazo zimetengwa kukadiria angalau ile transition, yani mabadiliko kutoka junior secondary schools intern to permanent and pensionable employees, kumaanisha ni wale walimu mtazamaji. Na vile vile pia taarifa nyingine ambayo imeweza kuangaziwa hapa katika masuala haya ni kwamba wale wakopaji wadogo wadogo vile vile pia chuma chao kimotoni, kwa sababu kuna kitu kinaitwa core capital ambacho kimeongezeka kwenye zile banki ndogo ndogo kutoka bilioni 1 hadi bilioni 10. Mtazamaji, kwako Onyancha.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu hiyo ya uchambuzi wa magazeti. Tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiingia katika sehemu yetu ya mduara wa Maliwaza. Na mtazamaji, kabla hatujaelekea kwenye mduara wa Maliwaza, tuendelee tu kufahamisha yaliyomo magazetini, na hivi sasa niko na gazeti la The Standard wakiwa bado wanazungumzia masuala kuhusiana na bajeti iliyosomwa hapo jana ambayo ilionekana kuwakera Wakenya wengi, na kwenye ukurasa wa 3 inasema kuwa healthcare dealt a blow as budget slashed by 11 billion shillings. Wizara ya afya inaonekana kuwa ndio iliyoathiriwa kwa ugawavi wa uliofanyika hiyo jana wa bajeti, na kuna mpango ambao unajulikana kama Linda Mama ambayo ilipokea shilingi bilioni 2, na ilhali wizara hiyo ilikuwa imetoa pendekezo kuwa mpango huo wa Linda Mama uweze kupokea shilingi bilioni 4. Rashid.
Naam mtazamaji, na jana kulikuwa na mbwembwe wakati waziri akielekea bungeni kusoma bajeti. Kuna baadhi ya wanaharakati walikamatwa jana kidogo tu wamtatize waziri, lakini walitiwa mbaroni. Tuachane na hayo mtazamaji. Kwenye ukurasa wa Daily Nation gazeti ama ukurasa wa 8 Daily Nation, don't pass finance bill, Karua urges MPs. Sasa kiongozi wa NARC Kenya Bi Martha Karua awataka wabunge kutopitisha ule mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024. Na sijui Nancy, jana uliona kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya wabunge walikuwa baadhi ya wananchi walikuwa wame enlist namba za wabunge wao wakiwatumia, waambia bana msipitishe huno mswada, lakini sijui atasikizwa Nancy.
Uliona? Wabunge walisema kuwa jana walikuwa wanapokea ujumbe mingi kwenye simu zao, na ni hatua moja tu ya Wakenya kuhakikisha kuwa wanapinga mswada huo ambao bajeti hiyo iliyosoma hapo jana. Na kwenye ukurasa wa 4 kwenye gazeti la The Standard inasema big divide as Azimio MPs vow to shoot down bill. Wabunge hao wanasema kuwa bajeti hiyo kwa lugha ya Kimombo wanaita over ambitious, Na hiyo wanapanga kusema kuwa watahakikisha kuwa haijapitishwa, kwani wanasema inamfinyilia Mkenya, kwani hali ya uchumi ama hali ya maisha tayari ni ngumu. Nasema kuwa bajeti hiyo haimsaidii Mkenya kwa lolote. Hao ni wabunge ambao wako kwa mrengo wa Azimio ambao wanapanga kukataa bajeti hiyo.
Naam, mtazamaji, ni kuangazia tu kuhusiana na masuala ya spoti vile vile. Leo tarehe 14 Juni mwaka wa 2024 ndo siku ambayo michuano ya Euro ya mwaka wa 2024 inaanza rasmi. Kumbuka mtazamaji, michuano hii iliahirishwa kwa mwaka mmoja kufuatia chemko la ugonjwa wa corona mwaka 2019 hadi takriban mwaka 2022. Kwa hiyo Euro inaanza leo na wenyeji Ujerumani ndo watakuwa wanafungua dimba. Kwa hiyo Ujerumani leo ndo wanaanza kampeni ya kufungua dimba hili la Euro. Mtazamaji, ni michuano ambayo itavutia sana sana. Na Jumapili vile vile pia kuna wale watoto wasichana wa Kenya wakati wenye umri wa miaka 17 watakuwa wanapiga pale katika uwanja wa Ulinzi Complex na Burundi katika mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia. Na zaidi ya yote leo katika uwanja wa Nyayo Stadium kuna majaribio ya timu ya riadha ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya Olimpiki. Hayo tu ni ya michezo mtazamaji, ambayo nimeyadokoa dokoa. Sasa mimi nilikuwa naambia jamaa hapa Euro inaanza leo, akaniuliza Owen Rashid, unasafiri na timu gani? Mimi nikamwambia kama Chelsea watakuwa kwenye Euro mimi nitasupport, kama hakuna hiyo Euro yao acha tu ikae.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, tukisalia tu katika masuala ya bajeti, kwenye ukurasa wa 9 gazeti la Standard wanasema kuwa walimu intern teachers win big as employers get 13.4 billion for hiring. Hawa ni walimu ambao wanatarajiwa kuandikwa kazi, kwani Wizara ya Elimu iliweza kupokea bajeti hiyo kubwa, na hivyo itawezesha walimu kuweza kuajiriwa wale ambao wamekuwa wakifanya internship. Na walimu miezi iliyopita kumeweza kuwa na malalamishi, hata wengine wakisusia kazi kutokana na sema hali duni ama kutolipwa pesa ama kutoandikwa kazi na serikali, haswa wale ambao wako wale wa junior secondary, na tunatumai kuwa baada ya bajeti hii walimu hao wataweza kupata kazi.
Naam, mtazamaji, Rais William Ruto anatazamiwa kuhudhuria mkutano unajulikana kama G7 Summit kule nchini Italia. Wakenya wananibamba sana, walichora picha ya kuingia mlango wa JKA, akisema siku hizi hiyo ndo kambe ni ofisi ya rais, kwa sababu yani rais daily anasafiri tu, daily anasafiri. Sasa rais leo yuko Italia. Kumbuka ni hivi majuzi tu alitoka Korea, na kabla atoke Korea, kumbuka alikuwa Marekani, na leo yuko nchini Italia, atakuwa anahudhuria mkutano wa G7. Hiyo ndo taarifa ambayo vile vile pia imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 10, mtazamaji.
Na kwenye ukurasa wa 18 kwenye gazeti hili la Standard nasema kuwa Ruto asks coffee farmers to keep off costly loans after debt waiver. Ni baada ya wakulima wa kahawa kuweza kutolewa madeni yao ya loan ambazo wako nazo, na hivyo wakaambiwa kuwa waweze kuepuka kuchukua mikopo ya hali ya juu ambayo inaathiri pakubwa pesa ambazo wanatengeneza kutokana na kahawa.
Na mtazamaji, tukimalizia malizia hapa, Nancy Maira leo amefanywa nini? Celestus Maira, ule mpiga picha yetu, wamuona ndani ya studio na ameukunja. Na vile jana ATM zilikuwa zawaka. Mtazamaji, taarifa nyingine kwenye ukurasa wa gazeti la Daily Nation ukurasa wa 22, Nakuru MCAs to be awarded 20 million each for ward development. Susan Kihika hapo umecheza kama wewe. Na kuna jumla ya MCAs 55 katika kaunti ya Nakuru, na ni kwamba kila MCA atapata shilingi milioni 20 za maendeleo ya wadi. Hii ni hatua nzuri sana, na vile vile pia naona hapa kwamba kaunti ile ya Nakuru imetenga kiasi cha shilingi milioni 900 ambacho kitatumika kujenga makao makuu ya serikali ya kaunti ya Nakuru. Wakati huo huo, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga amezindua bajeti yake ya kaunti ile ya shilingi bilioni 11. Nadhani mimi nitakomea hapa kwa sasa mtazamaji, kwenye taarifa za magazetini.
Na mtazamaji, bila shaka sasa umewadia wakati wa kuingia kwenye mduara wa Maliwaza, ambapo hii leo mtazamaji tunazungumzia iwapo ni bora mwanaume kuweza kusaidiwa kifedha katika familia ama katika ndoa, wakati ambapo labda analemewa kifedha. Je, ni bora aweze kusaidiwa? Lakini kabla hatujaanza majadiliano, tuweze tu Kuwapa fursa Abdalla na Bi Maliwaza waweze kutua mkoa hii leo. Bi Maliwaza, hujambo?